Bwana Yesu asifiwe. Naendelea na kuchimba zaidi kuhusiana na upekee wa kila mtu kwenye huduma. Mimi maisha yangu nilizaliwa na a single mother. Nilizaliwa na a single mother. Yaani mama yangu aliponizaa alikuwa hajaolewa rasmi kwa taratibu zile za kidini. Alikuwa hajaolewa. Kwa hiyo ni mtoto wa nje ya ndoa. Sasa nilivyookoka nilikutana na mazingira mawili. Siku moja nimeenda kanisani, nilikuwa nahitaji msaada kutoka kwa mchungaji. Actually before that, hata kabla ya hapo, yule mchungaji alivyokuwa akihubiri, alikuwa anahubiri mambo ambayo yalikuwa ni magumu kweli. Magumu sana. Anasema yeye amechaguliwa kuwa mchungaji. Alikuwa anajiita nabii. Amechaguliwa kuwa nabii kwa sababu yani kuna worth fulani aliyokuwa nayo, yani kuna thamani fulani ambayo ina uhusiano na yeye mwenyewe. Ndio maana Mungu alimchagua, kwamba hakuzaliwa na kahaba. Kwa hiyo aliita uzao kama vile vile mimi nilivyozaliwa kwamba ni wa kikahaba. Akasema na yeye hawezi kuoa mwanamke ambaye ni kahaba, ambaye tayari alishakuwa na mahusiano na mwanaume mwingine. Imagine yani hiyo scenario, yani katika ulimwengu wa sasa unaongea maneno kama haya. Naweza akavutia sana watu ambao wanajiona kama wao ni watakatifu kwa sababu walizaliwa kwenye ndoa, walizaliwa kwenye dini na kadhalika. Lakini hiyo sio muhimu sana kwenye maisha. Sijamaliza, naendelea na mwingine naye katika kusanyiko hilo hilo. Nilipewa kazi mahali fulani, nikapewa kuongoza ile taasisi. Nikaambiwa niwe kiongozi. Watu waliokuwepo hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kuiongoza ile taasisi. Ilikuwa ni taasisi ambayo watu hawataki kuiongoza. Mimi peke yangu ndo nilikuwepo sasa. Kwa hiyo nilipewa kama kwa bahati. Nilipewa kuongoza taasisi, yule mwenye taasisi mwenyewe akaniita akaniambia, hii taasisi yangu haiwezi kuongozwa na mtoto wa mbwa. Haiwezi kuongozwa na mtoto wa mbwa. Ananiambia mimi baada ya kuniuliza uliza, wazazi wako vipi, walikuwa wameoana wakati unazaliwa? Hapana, walikuwa hawajaoana. Ah, kwa hiyo ulizaliwa nje ya ndoa? Basi taasisi yangu haiwezi kuongozwa na mtoto wa mbwa. Nikasema sawa mzee. Na tabasamu. Umeona? Alikuwa anamaanisha nini? Anamaanisha mimi ni mtoto wa mbwa. Mimi ambaye Kristo amenifia msalabani, bado nakuwa referred to, ninatambulishwa na mambo ya mwilini ambayo mimi sikuhusika nayo, siwajibiki nayo. Yani haya, mimi sikusababisha nizaliwe katika na mzazi aliyenizaa. Lakini let me cut the long story short. Yesu alizaliwaje? Ukifuatilia vizuri, Yusufu ambaye ni baba yake na Yesu kimwili, sio baba yake na Yesu. Mariamu alipata mimba kabla hajakutana na Yusufu. Ile mimba ilikuwa ni out of wedlock. Wedlock ya nani? Ya Mungu. Wedlock ya Mungu is better than your whatever. Yani wewe unachojivunia chochote, lakini out of wedlock ya Mungu ni bora kuliko chochote. Na kwa nini Mungu alifanya hivyo? Kwa sababu ulimwengu ndiko uliko wote, hata mkiigiza igiza bado hamwezi kusimamia hicho kwamba ni kitu cha muhimu sana. Sasa sisemi hivyo kuruhusu watu waishi na kuzaazaa ovyo. Ninamaanisha kwamba hicho sio kigezo cha kwamba wewe unakubalika na Mungu na Mungu ana makusudi na wewe au la, kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe alizaliwa na Mariamu kabla Mariamu hajakutana na Yusufu. Kwa hiyo ungeweza kusema kwamba Yusufu hakuchangia katika uzao, sio? Ungeweza kusema hiyo ndio critical point. Yusufu sio baba wa nani, wa Yesu.
Baba wa Yesu ni Mungu mwenyewe. Utaniambia Mungu hazai. Sasa kuna wana wa Mungu wawili. Biblia inawaongelea wana wa Mungu wawili. Kuna Yesu hakuzaliwa kwa mbegu ya mwanadamu. Angezaliwa kwa mbegu ya mwanadamu, maana yake angekuwa kama mwanadamu mwingine yoyote. Na kuna Adamu. Adamu naye ni mwana wa Mungu. Soma kitabu cha Luka. Luka ukisoma sura ya 2 mwishoni kabisa inasema Adamu ambaye ni mwana wa Mungu hakuwa na wazazi yule, hakunyonya, alizaliwa na Mungu. Alizaliwaje sasa? Sio kuzaliwa kama mwanamke anavyozaa. Ina maana alitokea kwa Mungu. Unaona? Kwa hiyo nilikumbana na hayo mazingira. Watu wanasema kwamba wewe bwana, tumtafute mtu mwingine tena katika Biblia anaitwa Suleiman Yedidia, yule mfalme wa Wayahudi. Unajua mfalme wa Wayahudi huyo Suleiman alitokea kwa nani? Alikuwa mtoto wa Daudi. Baba yake Daudi, mama yake Bathsheba, ambaye Daudi alimpola kutoka kwa Uria. Daudi alimjaza mimba mke wa Uria. Uria akamuua Uria. Uria alivyokufa, Daudi akamtwaa Bathsheba kuwa mke wake. Ni Bathsheba au? Ya, ni Bathsheba kuwa mke wake. Kwa hiyo kutoka katika huo uhusiano ambao Mungu alimwadhibu Daudi vikali kweli kweli kwa lile tukio, lakini akamtoa mfalme, na yeye ndo aliamuru huyo Yedidia awe mfalme. Kwa hiyo Mungu yuko smart sana kuliko vitu ambavyo tunaviweka na vinazuia watu wengi sana wasimpokee katika kizazi, katika ulimwengu ambao umeanguka, upo katika anguko. Kuna vitu vya kipaumbele vingi sana ambavyo watu wanaviacha kwa kisingizio cha unamsingizia hata Mungu mwenyewe, cha kutafuta watu wanaofaa. Watu wanaofaa. Mungu ndo anayekuwezesha wewe kufaa. Mungu ndo anayekuwezesha wewe kufaa, sio wazazi wako. Wazazi wako wanaweza wakawa walikuzaa kwa bahati mbaya, walikuwa wamepanga labda usizaliwe. Umezaliwa sasa, lakini haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Haupo duniani kwa bahati mbaya. Mungu anakusudi na wewe. Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu anakukubali wewe. Hajakukataa. Hakuna hata mmoja ambaye Mungu amemkataa. Hata Yuda Iskariote angetubu, Mungu asingemkataa. Maana yeye Mungu anaweza, ana uwezo huo, asingemkataa. Angemwachilia. Mungu alimsamehe mfalme muovu kabisa katika Israeli. Alimsamehe, alikuwa mtu hana hajali Mungu na mke wake Yezebeli. Akamsamehe, akasema nimemsamehe huyo, mwambie nimemsamehe, ametubu, alitubu tu, Mungu akamsamehe. Sembuse ni nani Yuda? Yuda Mungu angemsamehe naye kama angetubu, angejutia na kutubu. Yeye alijutia akajihukumu mwenyewe. Angejutia na kutubu, Mungu angemsamehe. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye yeye ni second fiddle. Hiyo dhana nayo pia inasumbua watu wengi sana, wanaishi maisha, oh, sijui mimi nimekataliwa, nilikataliwa. Mungu anakukubali. Nenda kwa Mungu, yeye anakukubali. Mungu hamkatai mwanae, hamkatai mtu yoyote, anamkubali yoyote anayemwamini, anayemzaa. Kwa mimi sio mtoto wa mbwa, na wewe sio mtoto wa mbwa. Kristo alikuja akafa kwa ajili yako. Na wakati huo nilifikiria nikasema, jamaa akili zake tu zimeharibika. Unawezaje kuwaita watu ambao Kristo amewafia kwamba ni watoto wa mbwa? Ni kiburi tu hicho. Ni kiburi na kujitutumua ambako kuna wapata watu wengi sana ambao hawakumbuki walikotoka. Hawakumbuki rehema, kwamba rehema za Mungu ndizo zinazowafanya wafike hapo walipo. Hawakumbuki.
Wanaona kama wao kuna vitu fulani vya ziada wanavyo, ndio maana Mungu anawakubali. Mungu hamkubali mtu yoyote kwa sababu ya yule mtu. Anamkubali mtu yoyote yule kwa sababu ya Yesu. Yesu, kazi aliyoifanya Yesu ya kukomboa ulimwengu mzima, ya kuiondoa dhambi hapa duniani, ndiyo inayomkubalisha mtu yoyote na Mungu. Nikupe mfano mwingine wa mtu ambaye anaitwa Gideoni. Gideoni alikuwa ni mtu, kwa mtazamo wake Gideoni mwenyewe, anasema yeye alikuwa ni mtu wa kabila duni kabisa katika kabila za Israeli, na ukoo wake katika ile kabila yao ulikuwa ni ukoo dhaifu kuliko koo zote, na yeye mwenyewe alikuwa ni mzao wa mwisho kwenye familia yake. Kwa hiyo akaweka hivyo vigezo: cha kwanza kabila, cha pili ukoo, cha tatu mimi mwenyewe ni wa mwisho, cha nne anapepeta ngano kwenye handaki akiwaogopa Wafilisti. Malaika akamtokea akamwambia, wewe ni shujaa. Mungu, malaika alipomtokea alimwambia Gideoni, ewe shujaa. Alimuita Gideoni kwamba ni shujaa. Gideoni akasema, wewe unanihitaji kwamba mimi ni shujaa wakati Mungu ametuacha? Angalia hata sasa napepeta ngano huku nimejificha ili Wafilisti wasije kutuvamia. Lakini Mungu alivyokuwa anamtazama Gideoni alimuona kama yeye shujaa, na alimpa kazi, alimpa kusudi la maisha yake. Alimfahamisha kwamba wewe utaikomboa Israeli kutoka katika adui zao. Na kweli Gideoni akawakomboa, akawa ni mwamuzi aliyepambana na adui za Israeli, akawakomboa Israeli kutoka kwa adui zake. Na Gideoni alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na imani kabisa, alikuwa hamwamini kabisa Mungu. Alikuwa anamjaribu jaribu Mungu. Mungu amemwambia nenda, nenda kapambane na adui. Anasema au nionyeshe ishara. Mungu kamuonyesha ishara leo. Nionyeshe ishara nyingine. Mungu kamuonyesha nyingine. Haya, nenda basi. Mungu alimvumilia sana Gideoni. Kamuotesha na ndoto kabisa. Nenda. Wala sioni kama sina maana kwamba labda mimi ni bora kuliko Gideoni, lakini naongelea jinsi ambavyo sisi wanadamu kwa ujumla tusivyokuwa na imani kwa Mungu. Kwa hiyo hicho kinaweza kikanitokea hata mimi, yani naweza nikawa na mimi mwenyewe pia na roho ngumu, yani na moyo mgumu, simuamini Mungu. Ndivyo tulivyo wote. Sisi wote kama Gideoni tunakuwaga na hiyo habari ya kutokumwamini Mungu. Lakini ukimwamini Mungu, ukamuuliza, akakutambulisha, akakufahamisha kusudi la kuumbwa kwako, ukalifanya, basi yani kitakacho kutofautisha na watu wengine, hutakuwa mtu wa kawaida. Hutajilinganisha na watu wengine, sababu na watu wengine nao wana nafasi ya Mungu kufanya nini? Kufanya nao mambo. Kwa hiyo usijifiche mahali popote. Haya ninayosema yanamuhusu kila mtu. Yaani najaribu kwenda kila kona kusema, wewe umejificha wapi? Mungu amekuchagua wewe, wewe uliyejificha. Au sijui nimejificha kwenye kukataliwa. Hakuna, Mungu kakuchagua. Nimejificha kwenye rangi. Hakuna, Mungu ana kusudi na wewe. Oh, nilizaliwa sijui nilikuwa sitakiwi. Mungu anakutaka. Watu hawakutaki lakini Mungu anakutaka. Mungu ana kusudi na wewe. Usikubaliane na mawazo ya watu, siyachukue at face value. Mungu ana makusudi na wewe ya kipekee kabisa. Hakuumba mtu yoyote awe msindikizaji, awasindikize wengine. Hakuumba mtu yoyote awasindikize wengine. Tutaendelea kujifunza zaidi. Mungu akubariki sana.